Cheza kati ya Kagera Sugar Wanankurukumbi pamoja na Simba Sport Club, na tumeona gari limewaka chuma tatu kala mtu. Wale ambao watu walikuwa wanasema wazee kitu gani, na mmoja wapo ni Mchome. Hatutaki kuongea utofauti hapo kwamba Boko bwana, Boko atupishe, Saido Ntibazonkiza atupishe, na wote wametupia kwa siku hiyo. Unaonaje, waendelee kuwapisha au unaona bwana ilikuwa maneno tu bwana, hao bwana kwa sababu wameshinda tuendelee nao na mambo yaendelee?
Unajua katika ile mechi ya Kagera Sugar na Simba nimeangalia yale magoli, hamna mtu aliyeinuka kushangilia kwa sababu ni magoli hayaeleweki.
Magoli hayaeleweki. Boko katupia.
Hayaeleweki. Go! Unajua goli limeingiaje? Yaani katika ile mechi ya Kagera Sugar na Simba hamna goli la mipango hata moja. Bwana, short pieces sio goli la mipango, ni bahati nasibu. Ukiangalia penalti ya Saido ina maswali mengi sana. Ukiangalia John nani goli la Johnny lina, unajua zile unashtukia tu goli limeingia kawaida.
Kawaida yani.
So mechi ya kusema kwamba timu imerudi kiasi hicho ambacho watu wanavyotuaminisha. Unajua kuna magoli ya mipango. Goli imechukuliwa, imepigwa pasi, imetoka nyuma.
Na Musonda li.
Hata la Musonda lile sio sana kwa sababu short pieces. Goli kama la Skudu, goli la Aziz Ki zinapigwa pasi zinatembea. Yaani napigwa pasi, napigwa pasi. Yaani unaona kabisa hii hapa goli. Yaani kabla mchezaji anaanzia hapo katikati watu washainuka kushangilia. Kwa sababu goli inaonekana lina move. Ni tofauti na ile goli letu, Chanel, yale magoli yetu bana. Hata mashabiki nadhani walikuwa wanatushangilia hata kwenye banda umiza. Hey, go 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 goli goli goli. Ilikuwa namna hiyo. So Kagera Sugar kupata magoli ya namna ile, huwezi kusema 100% timu imerudi, bado. Bado kabisa. Yaani inabidi Benchika kwenye mazoezi awapigishe kwata kweli kweli wachezaji.
Kwata.
Yaani wapigishe kwata kweli kweli, yani mazoezi yawe magumu kuliko mechi. Lakini otherwise huwezi kusema kwamba yale matokeo ya Kagera Sugar yameirudisha timu kwenye mchezo. Bado mimi nakataa kwa sababu hamna goli la mipango hata moja pale.
Watu wana uhakika na robo, unasema wewe bado.
Hamna mshabiki ambaye ana uhakika na robo, labda msemaji peke yake. Na hata msemaji anatetea kibarua, timu haichezi vizuri. Alafu mimi najiulizaga swali moja. Hivi kiongozi aliyechagua shamba la bibi kuwa ndo uwanja wa nyumbani wa Simba anajua mpira kweli?
Inawezekana ule mwingine labda una matengenezo na vitu kama hivyo.
Nisikize nikwambie mwanangu, kile ni kiwanja kigumu. Simba tulikuwa tuna uwezo wa kulipa hela Chamazi kama Yanga alivyofanya na tukapata nafasi ya kucheza pale. Unajua Azam wana pichi nzuri, ile pichi ya Chamazi ni ngumu. Unawachezesha wachezaji kwenye pichi kama ile. Ushanielewa? Ya shamba la bibi wachezaji wanachoka.
Ndio.
Kwa sababu ni pichi, unajua pale ukitembea hata kwenye jua pichi inaunguza ile. Unawachezesha kwenye jua kali pale wachezaji wanachoka, wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta matokeo. Alafu mechi inayofuata una Wydad, timu ikikata upepo utamlaumu nani? Kwa unajikutana kwamba viongozi wanaoteua ule mpira, wanateua ule uwanja kuwa uwanja wa nyumbani, hawajui mpira. Kile kiwanja ni kigumu, kiwanja kibovu.
Lakini mmefanikiwa kwa sababu pamoja na ugumu, pamoja na ubovu wake, pamoja na jua kali, mmeshinda chuma tatu.
Tumeshinda ndio, lakini hebu angalia timu ilivyo struggle kupata matokeo. Timu ime struggle sana. Sasa unawachezesha wachezaji kwenye kiwanja kigumu kama kile, ushaelewa, wachezaji wanachoka, alafu mechi ijayo una Wydad, unampeleka kwenye pitch. Hebu angalia tofauti hata ya pitch. Yaani mchezaji kwenye mechi ana mazoezi anacheza pitch hii, mechi pitch nyingine. Lazima tu struggle kupata matokeo. Ndio maana unashangaa timu faster inakata upepo, tunaanza kulalamika. Viwanja wanavyochezea Simba ni vibovu. Kiwanja shamba la bibi ni kiwanja kibovu. Kama si tuna tajiri, Mosa ana hela, tandua pichi ile, tandika pichi nyingine. Wewe ile pichi sijui namba 8 na sijui namba 9 ile. Pichi ya netiboli kabisa ile ya kuchezea netiboli ndio wacheza mpira wa miguu.
Lakini inawezekana ikawa umesema, umezungumzia hapo Young Africa pia wamechezea kiwanja cha Chamazi ambacho kwako wewe unaona rafiki kidogo na wamelipia pale. Labda upande wenu nyinyi kisalio ilikuwa kidogo hamjakaa vizuri kulipia kiwanja cha Chamazi.
Yaani shida ya Simba sio pesa, tuna mtu mwenye hela. Sema uongozi hawajui mpira. Viongozi hawajui mpira. Wewe usikwenda kuchagua kile kiwanja, kuna kiwanja cha Chamazi. Kama yani Azam ametushinda, tusikubali tukatae. Mbona Yanga amekubali? Unakaa chini pale unamwambia bana, sikiliza. Hichi kiwanja ni kibovu. Pichi ni mbovu. Tunahitaji tufanyeje? Kiwanja chenye pichi angalau ni nini? Chamazi. Unaenda Chamazi. Kwani shida iko wapi?
Kwa ni bora Chamazi.
Bora Chamazi kuliko ile. Kile kiwanja kigumu sana. Hamna kocha anayetamani kupeleka wachezaji wake pale.
Pichi ngumu, wachezaji wanaumia, yani ni rahisi mchezaji kupata majeraha, wachezaji kuchoka.
Sawa, kabla tujafika kwenye Wydad na Simba Sport Club tarehe 19 siku ya Jumanne.